Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Kule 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 Magomeni.
Dokta, mambo vipi?
Poa, niambie.
Mzima?
Mimi mzima.
Na siku mbili tatu.
Nimefurahi kukuona, siku nyingi sijakuona.
Kweli?
Nilikuwa nimekumisi.
Ulinimisi?
Eh.
Kinamna fulani lakini.
Kabisa kabisa kabisa. Niambie.
Mnaendelea nini?
Ah, kuna zawadi zako zipo.
Sawa, tuizungumzie Simba. Tunaona mengi umeyazungumza kwanza. Tulikuwa tunaangaza michuano ya Mapinduzi ambayo pengine mnyama mlitarajia kufika mbali na hata fainali pengine kubeba hata kombe, lakini ndoto zimeenda kuwa ndivyo sivyo mara baada ya safari yenu kuishia katikati. Jana tumeshuhudia bwana mchezo wa fainali wa mtani na majirani zenu. Wote hawa ndugu zako. Pengine kwanza kimtazamo tu namna ambavyo fainali imekuwa, ilikuwa ni fainali ya namna gani? Umeona upinzani kiasi gani kutoka kwa wenzio ama umejifunza kitu gani zaidi?
Kwanza ilikuwa ni fainali bora sana. Fainali nzuri ambayo vikosi viwili bora vilikuwa vimekutana. Maana yake unazungumzia Yanga na Azam, wamecheza kwa kiwango kikubwa sana. Na nimepata surprise enough kwa namna ambavyo Azam FC wamecheza. Wow, wow, fantastic. Nimependa sana timu ya vijana wa under 20 miaka 18, 17, 19, 20, timu ambayo imeenda kumuuliza maswali mengi magumu sana Yanga Afrika.
Kocha Pedro.
Kocha Pedro. Yaani kama umetoka nje ya Tanzania leo na hujawahi kufika Tanzania ukaja ukakutana na zile timu na timu ya na ule mchezo wa jana, unaweza kufikiri Azam ni timu moja kubwa sana barani Afrika ambayo ilikuwa inacheza mchezo jana.
Yaani ukutana mchezo ule wa jana.
Total dominance ambayo imeifanya kwenye eneo la kiungo na maeneo mengi ya uwanja. Very superb. Nimpongeze Florent Ibenge kwa namna ambavyo ni bonge moja mwalimu mwenye skills, weledi mkubwa na maarifa mengi. Amebadilisha Azam. Yaani Azam leo inakuwa na confidence ya kuweka vijana kwa timu kubwa dhidi ya Yanga na ikapata matokeo au ikasumbua watu.
Ndio.
Iliwasubiri mpaka dakika ya 120 na ushe kutamatika ili Yanga aweze kutangaza ubingwa.
Ndio dakika za nyongeza zile.
Ni kitu kikubwa sana kimeongezeka. Maanake NBC Premier League ligi yake imekuwa sana. Maanake sasa hivi unazungumzia timu kubwa sio Simba na Yanga pekee, maanake unaingiza na Azam. Kwa sababu Azam ametufunga mara mbili, mara moja kwenye NBC Premier League, lakini mara moja kutufunga Unguja hapa kwenye Mapinduzi Cup kwa bao moja. Kwa hiyo leo nakwenda kumuuliza maswali magumu bingwa mtetezi Yanga Afrika. Unaelewa?
Kumpa ushindani
Kumpa ushindani mkubwa ambao hajategemea. Na Yanga washukuru refari amewasaidia.
Na wenyewe walisema wanaenda kujipigia tu.
Yanga washukuru, walisema wanajipigia, alafu imekuwa vice versa. Alafu washukuru refari kawasaidia.
Umeona umesema mbeleko, mbeleko imeonekana wapi?
Sheikh Diakite. Sheikh Diakite ametolewa dakika ya 66 baada ya kuonekana ni msumbufu na ni mwiba kwa Yanga.
Alolamba kadi nyekundu. Ndio.
Refari wa mchezo akaamua kumpiga red card ili awasaidie Yanga.
Subiri kwanza Dr. Mo. Diakite alitolewa baada?
Diakite alikuwa anageuza Yanga kama chapati kwenye kikaango.
Yaani alikuwa anaharibu michongo na mipango.
Vibaya mno, alikuwa anasumbua sana kwenye box Sheikh Diakite kwenye eneo la kushoto. Kumuona?
Kumbe.
Yule ni bonge la dribla. Ni bonge moja ya dribla. Namna ambavyo anamiliki mpira, namna ambavyo anakokota mpira, anaposumbua safu ya ulinzi ambayo ilikuwa na Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca.
Na Baka.
Mpaka kocha akaamua kumuingiza beki mwingine wa tatu Bakari Nondo Mwamnyeto. Hali ilikuwa tete kaina.
Kwa ina maana kumbe refa ule ulikuwa mpango.
Refari wa mchongo akaamua. Refari wa mchongo akaamua kumtoa Sheikh Diakite kwa sababu ndio alikuwa mwiba kwa Yanga ili arahisishie ushindi Yanga.
Ila alifanya makosa
Bado Florent Ibenge akamwambia hapana, unamtoa huyo, mimi nao vijana wadogo wapo.
ambao walikutoa wewe mnyama.
Akawekea vyuma kaka. Yanga hakuna quality ambayo hajachezesha jana isipokuwa Diarra tu. Pacome ndani, Max ndani, Dube ndani,
Kasoro na Mzize
Duke Abuya ndani, Mudathir Yahya ndani, lakini wamesubiri mpaka dakika ya 120 tamatike kwenye changamoto ya mkuja penalti ndio wapate ushindi. Uf.
Kwa mbinde.
Ninawapongeza sana viongozi wa Azam FC kupitia Nasoro Mohamed Idrisa ambaye ni rais wa Azam na ni mwenyekiti wa bodi ya ligi. Nampongeza sana Popat Abdulkarim, makamu rais wa Azam FC.
Wa Azam FC.
Nampongeza Yusufu Bakhresa kwa uwekezaji mkubwa ambao ameufanya pale Azam. Sasa Azam ni moja ya timu bora kubwa ambazo zina academy bora Afrika Mashariki na Kati.
Kwa hiyo ule mchezo wa jana umefuta machungu yote kukufunga na kwamba unasema na umedhihirisha kwamba ama umekubali Dr. Mo ulistahili kufungwa na Azam.
Nilistahili kwa sababu nilicheza chini ya performance, chini ya ubora.
Ulistahili kufungwa na Azam
Nilistahili kwa sababu nimecheza chini ya ubora.
kutokana na ubora wa Azam.
Yes, unapokutana na Azam unatakiwa uwe bora zaidi yake ili uweze kumshinda. Kama unakutana timu bora kama Azam, unacheza below performance, maana yake una expect kufungwa.
Sino kama Yanga ndio maana wameminyana mpaka dakika 120.
Yanga amecheza anavyoweza yeye na ubora wake wote amezuiliwa.
Timu bora zimekutana wanasema.
Kwa hiyo niwapongeze Azam kwa ubora wa kikosi hiki, kwa kutengeneza academy bora, una vizuri na namna ambavyo wameweza kuwazuia Yanga wasicheze mpira ambao wameuzoea na hatimaye wameweza kupata kutolewa kwa changamoto za penati ambazo kimsingi Azam ilideserve kushinda ile mechi, kwa sababu ukiangalia referee matukio mengi yalikuwa na favor Yanga kuliko Azam.
Mpaka sasa kwamba pengine tumpe Azam jukumu la kuweza kumzuia Young Africa katika michezo ijayo, tofauti na wewe ambaye tunakuona umeshindwa, lakini mchezo huu anaonekana amekamiana kweli kweli, pengine ujao anaweza kabadilisha matokeo kabisa ya Young Africa.
Mimi nimefungwa mara 6 mfululizo.
Ndio.
Mara 6 na Yanga Afrika. Lakini nimefungwa mara 2 mfululizo na Azam. Na ndani ya mwezi mmoja Azam amenifunga mara hizi.
Mara mbili.
Kanifunga kwenye ligi, kanifunga pia kwenye Mapinduzi Cup. Ndani ya mwezi mmoja nusu msimu tumepoteza makombe haya.
Mawili.
Tumekosa ngao ya jamii, tumekosa Mapinduzi. Yabakia makombe matatu, maana yake CRDB Federation Cup, imebakia ligi kuu pamoja na CAF Champions League. Kwenye CAF Champions League kwa nafasi tulionayo tumepoteza michezo miwili, bado michezo minne. Je, tuna nafasi ya kuvuka?
Wewe unaonaje?
Nafasi ni ngumu sana.
Mwaka huu mnakata tamaa kinamna hiyo?
Hatujakata tamaa, ila nafasi ni ngumu, inapaswa iachwe kazi, ifanyike kazi ya ziada na sio ya maneno, ni kazi ya vitendo ili Simba avuke. Lakini NBC Premier League imepoteza mchezo mmoja, Yanga hajapoteza, nafasi ya kuchukua ubingwa nayo. Ili tuchukue ubingwa tunataka tuache kazi, tufanye kazi. CRDB Federation Cup yupo Azam, yupo Singida, yupo Yanga. Je, uwezo wa kumfunga Yanga na Singida tunao? Uwezo wa kufunga Azam tunao? Ni masuala ambayo mimi binafsi Dr. Mo najiuliza. Lakini jana nimekaa na akili zangu ndogo nikaanza kuwaza. Tuna miaka 4 hatujachukua ubingwa.
Ndio.
Tuna miaka 3 hatujachukua kombe la FA.
Ndio.
Tuna miaka 3 hatujachukua kombe la Ngao Jamii.
Ndio.
Kwenye kikosi chetu cha klabu ya Simba tuna wachezaji potential 4 wako majeruhi ambao tunatarajia mwezi wa 3 wa 4. Manake Yakubu Selemani yuko nje, Musa Pimpini Kamara, Abdulrazaki Hamza, lakini unamzungumzia Selemani Mwalimu yuko nje.
Kamara.
Hao wote ni majeruhi. Golikipa abakia mmoja ambaye ni Hussein Abeli kuna golikipa. Leo ni tarehe 14 Kaina, imebakia siku 7 kuelekea mchezo wa nini?
Siku chache kuelekea kwenye mchezo dhidi wa Esperance.
CAF Champions League group stage quarter final qualifier, tunawafuata kwao Tunisia. Je, timu yangu itavuka? Kuna kiongozi nilikuwa naye uwanjani,
Unaongea kwa uchungu sana Dr. Mo.
nikamuuliza, mkuu, kwa Simba hii timu yetu ilivyo hivi sasa, unaona tuna nafasi ya kuvuka kimataifa? Akaniambia tuombe Mungu.
Yaani ni Mungu tu ndo amebakia kuwasaidia Simba.
Kama kiongozi anasema muombe Mungu, tafasiri yake maana yake hana uhakika na timu yake.
Kama kiongozi anasema tuombe Mungu.
Maana yake hana uhakika na timu yake.
Inaonekana kama vile Simba hamna shauku, hamna ya kujipanga tena dirisha dogo. Tunaona Yanga
Leo timu yetu bado inasuasua kwenye maeneo mengi, inahitaji maboresho. Mpaka saizi zibakia wiki 2.
Mwamgosi yule.
Nisikilize. Sikiza Kaina. Mimi ndio shabiki wa Simba. Mimi ndio mwanachama wa klabu ya Simba.
Una uchungu.
Nisikilize. Mpaka dakika hii zimebakia wiki 2 dirisha dogo lifungwe. Hakuna mchezaji yule quality kubwa tumemsajili.
Mwamgosi vipi?
Swali langu la kuuliza, kati ya sisi Simba, Azam, Yanga, Singida, ni nani anatakiwa sajili quality ya wachezaji wakubwa dirisha hili dogo?
Mbona wachezaji mliokuwa nao hawana quality?
Nimekuuliza swali bwana na Kaina.
Wote mnastahili, lakini Simba pengine ni zaidi kutokana na mwanzo wenu.
Yes, Simba ni zaidi kutokana na jinsi tulivyoanza.
Ila wachezaji mliokuwa nao mlisema wana quality kubwa.
Leo nisikilize basi Kaina, mimi ndio shabiki. Kaina isi Yanga na assurance kubwa kwenda kwenye robo finali. Kwa namna alivyoanza, anasajili quality kama ya Allan Okello.
Na umesema haujalala kabisa.
Sisi hatuna assurance ya kufuzu hiyo quarter final ya CAF Champions League. Mpaka saizi hakuna jina la quality ambayo amesumbua ya usajili.
Ambao mnahusishwa naye.
Hakuna. Na wahusika wamerelax tu.
Umeona kuna official page imetoa klabu ya Simba inasema kuna mchezaji fulani tumemsajili.
Nasikia tetesi kwamba kuna mchezaji kutoka Kenya mnataka kumsajili.
Tetesi. Ila wenzetu juzi wame yupi? Kwa sababu aliyesumbua ukanda wa Afrika Mashariki kuanzia kwenye chani ni Okello. Huyu wa Kenya ni nani?
Nyinyi mlimshindwa nyinyi Okello.
Na tumemshinda kidogo tu.
Mkwanja.
Sisi ni watu wa kushindwa kila siku. Yaani tumeambiwa sisi ni watu wa kushindwa kila siku.
Kwa usajili wa Okello, Dr. Mo, umekuumiza sana
Mimi umeniuma. Kwa sababu unapozungumzia moja ya quality ya wachezaji bora, Okello huwezi kumtoa. Na Kai alikwambia kitu kungata sikio. Akili za kuambiwa shangaa na ukiambiwa okay, mtu yote anakuambia Okello mchezaji wa kawaida, huyo mtapeli.
zako. Kwamba akisema Okello ni mchezaji,
Wa kawaida, huyo mtapeli, anataka kutapeli, ni muongo wa asubuhi tena jua inawaka Dar es Salaam.
kwa hiyo mnamuona Stefano Aziz Ki mwingine pale.
Okello ni quality ya wachezaji bora. Kaprove chani, ameprove akiwa na Vipers kwenye CAF Champions League, Uganda, mabingwa wa Uganda. Contribution ya assist, chance creation, ufungaji wa mabao. Okello ameprove, unasemaje sio bora?
Kwa nini sasa mlimshinda? Unadhani viongozi wako
Tumemshinda kwa sababu ya vikao vingi vya maamuzi.
vikao gani? Alaumiwe nani?
Wenzetu Yanga wakienda na kikao kimoja cha injinia kinamaliza kila kitu. Kapanda ndege yake hii, katoka zake Morocco, katua zake Entebbe Uganda. Bwana, unataka dola ngapi? Dola 200,000. Saini hapa mshahara. Kamaliza, katoka Uganda, katua Zanzibar, kachukua kombe, karudi Tanzania.
Na Zanzibar kaonekana.
Maamuzi machache tu, mmoja tu.
Nyie
Na sisi Simba tuamue hivyo, hapo mtu mmoja tu ambaye anafinalize kila kitu. Sisi vikao 500 kaina, yaani kwamba sisi Simba pale ikitakiwa uongezewe huu mtandio, ununuliwe mwingine sababu umekupendeza, umevaa star leo kaina, uongezeke. Vitakaa vikao 21
bodi ikae, bodi ikae.
mpaka huu mtandio ununuliwe wa shilingi labda 10,000 au 20,000. Vitakaa vikao 35.
Wapo walokataa.
Wapo walokubali, wapo walifanya hivi, wapo walifanya hivi, huyu hapana, huyu hamna huyu huyu anawake.
Huyu wanawake anataka kumleta
Hawa ni wachezaji watakuwa na watu wengi wanafuatiliwa.
watu kibao.
Okello baada ya kuprove yeye ni bora pale chani, uliona namna ambavyo timu kubwa mpaka Ulaya zimepeleka ofa. Upo kuna kunyang'anya wachezaji. Una muda wa vikao.
Injinia kafaulu.
Yaani ndio sisi kuna medicine, kuna medical, tunasema medical free. Kuna emergency case. Ija siku hizi hata kama huna PO3 unatibiwa kwanza.
Kwa hiyo ndio kusema viongozi wa Simba wana cha kujifunza kwa injinia ama kwa Young Africa. Simba ina cha kujifunza kwa Young Africa, sivyo?
Sisi tuna vitu vingi vya kujifunza.
Kwa Yanga.
Sio tu kwa Yanga, hata kwa Azam tuwekeze pia kwenye soka la vijana.
Kwa sasa hivi nyinyi ndio mmekuwa kama timu ya kujifunza kwa wenzenu.
Na wakati wao ndio wajifunze kwetu sisi.
Mmerudi utotoni.
Mimi nakwambiaje? Mimi nimemaliza kupokea timu ya taifa ya Poti pale.
Ndio.
Saa 10 tumefikisha posta.
Ndio.
Vijana wetu wa Tanzania wamefanya vizuri, katoa Kumesta bora. Tukawapumzisha pale hotelini. Nimekimbia na pikipiki nusu nipate ajali.
Mpaka bandarini.
Na wai boti ya mwisho kuelekea Zanzibar ili niwahi mechi ya saa 2:15.
Shabiki tu wewe.
Huyu shabiki nafika pale bandarini, walizoniambia boti ya saizi hakuna, nikamwambia mimi ni Dr. Mo, tapanda boti kwa umaarufu nilionao,
Hata mitungu yako.
kwa influence na maarufu nilionao, nikaona na maafisa wa Azam pale, nikaingizwa haraka haraka kupanda boti kingoa kisharia. Yaani kapteni ashapiga nani honi ya mwisho po,
Unaenda kusupport timu yako.
na kwenda napanda mimi naika mguu wa mwisho ndio mlango na yeye unafungwa.
Unainuliwa.
Na kwenda support timu yangu. Nafika Zanzibar naambulia machungu nafungwa. Asubuhi narudi Dar es Salaam machungu nikae mpaka finali.
Na ulipanga mwenyewe pengine mpaka finali, mpaka Unguja.
Nimeenda na mabegi nikae mpaka finali, lakini imeshindikana.
Nini kifanyike Dr. Mo?
Kwanza ni maamuzi haraka. Maamuzi magumu ya haraka yafanyike. Kuanzia kwenye management waamue wanataka timu ya aina gani, kwa sababu biashara mpira wa klabu ya Simba
Vipi tena?
Dar es Salaam hii
Tupo Buguruni.
hii Dar es Salaam matangazo wadhamini lazima waheshimike.
Vijola vipi? Kwa namna hii sasa ubingwa mtachukua.
Hii Dar es Salaam. Kwa hiyo maamuzi ya haraka kwamba timu yetu sasa hivi ipo katika position hii. Sisi kama klabu tunafanya nini? Tuamue nini? Tufanye kipi ili timu yetu ifanye vizuri kwa mashindano yaliyobakia? Kwa sababu wote tunaanza ligi, tunakumbuka pale